Kwa unakaa pengine kwenye familia unaangalia kwa mfano mume wako, unaanza kuona sivyo vile alivyokuwa, sivyo vile. Kwa hiyo wewe unachokifanya ni jambo moja tu, la kumwambia Mungu Baba Mwenyezi, huyu ni mume wangu uliyenipatia. Naona namna ya mwenendo wake sio ule jinsi tulivyoanza. Namuomba Roho wako Mtakatifu. Unakumbuka ile peleka roho wako, vitaumbwa upya na nchi itafanyaje? Baba, mgeuze mwanaume huyu. Pengine siku hizi ameacha kunitazama, ndio maana akaone kale kauzuri kangu, anitazame tena. Ndio. Hiyo ndo sala. Hiyo ndo sala. Sio baba. Baba Mungu. Baba. Ukuona mwanaume mwingine baba mpaka unanipatia mimi. Sababu kuna mama mmoja aliwahi kugombana na mume wake. Wakagombana ndani, wakatukanana kweli. Mama akamwambia mume wake, yani ni bora hata nisingeolewa na wewe, ningeenda kuolewa na shetani. Na yule baba naye akamjibu akamwambia, samahani, dini hairuhusu mtu kuolewa na kaka yake. Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Yapi ambayo tunayapitia tuliweke kwenye neema ya Mungu. Ikiwa leo tunaweza kusherehekea miaka 25, tunamshukuru Mungu kwamba parokia yetu imefikisha miaka 25. Tusikate tamaa. Tusiingiwe na woga, tusiingiwe na hofu, tusikose matumaini. Una mke wako unaona amekengeuka, usikimbilie kwenda kuoa mke mwingine. Neema ya Mungu yatosha kwa huyo aliye kwako. Mna watoto mmewazaa kwa mfano sasa. Haya, mke au mume mnaweza mkaachana. Watoto? Watoto? Au jiseme kama yule mama wa watu ambaye alikaa akasema, yani yake Mungu, yani huyu mtoto ananitesa huyu, mtoto ana shida, lakini mimi namshukuru Mungu tu nilimzaa. Kaambia kwa nini? Anasema unafikiri huyu nisingemzaa, labda huyu ingekuwa sumu ndani ingeniua, bora nilimzaa. Ndio kwako. Ndio zawadi yako. Amani iwe kwa, sio amani ambayo itasema hakuna matatizo. Ni amani ambayo inasema nina tatizo la kipato, lakini namtazama Mwenyezi Mungu na kumwambia Baba, nakushukuru, ulinifanya mimi kuwa baba wa familia, ukanipa mke na umenipa watoto, nahitaji kuwahudumia, sina kipato cha kutosha. Maisha yangu na maisha yao na yakabidhi mikononi mwako. Inuka, nenda kachape kazi.